Mwanamuziki superstar wa DR Congo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo, Fally Ipupa ameweka historia siku ya jana kwa kufanya show ambayo ilikuwa ni sold out, ambapo katika ukumbi aliyotumbuiza ambao unaitwa Accor Hotels Arena wa huko Paris, Ufaransa, watu zaidi ya 20,000 huingia. Huu ni ukumbi mkubwa sana, ni sports arena lakini pia ni concert hall ambao ipo huko katika kile wanachoita neighborhood of Bercy huko Paris, Ufaransa. Kwa hiyo ameweza kufanya show hiyo siku ya jana na watu zaidi ya 20,000 wameingia kutazama show hiyo. Hiki ni kitu ambacho Fally Ipupa hajakichukulia poa. Ameweza kuandika katika Instagram kwa kuweka video zikionyesha jinsi watu walivyokuwa wamejaa kwenye ukumbi huo, kwa kusema shukrani kwa watu 20,000 walioifanya jioni hii ya tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2020 isiwe ya kusahaulika usiku uliopita. Ustahimilivu wenu, ujasiri wenu, lakini juu ya yote upendo wenu umewezesha tuandike tena historia mpya. Pole kwa wote ambao hawakuweza kuingia ndani, tutafanya tena na wapenda sana. Kwa hiyo alichokifanya siku ya jana ni historia. Nitakueleza sababu yake, kwa sababu kabla ya hapo kulikuwa kuna fujo nyingi sana ilitokea huko nje, na hii ilisababisha polisi kukabiliana na waandamanaji ambao walikuwa wanawasha moto barabarani kupinga show hiyo. Watu hao ambao ni wafuasi wa upinzani katika siasa za Kongo wanamshutumu Fally Ipupa kuwa karibu na serikali ya Kongo. Moshi mkubwa ulionekana kwenye stesheni ya reli ya Gare de Lyon. Waandamanaji hao walikuwa wakirusha vitu mbalimbali kwa polisi. Watu 30 wamekamatwa na wengine 54 wamepigwa faini kwa kushiriki kwenye maandamano hayo. Kabla ya tamasha hilo, polisi walikuwa wameonya kuwepo kwa vitisho vya kushambuliwa mashabiki watakaohudhuria tamasha hilo. Waandamanaji walikuwa wakiwazuia watu wasiingie kwenye show, wakisema kuwa Fally Ipupa yupo karibu mno na Rais Felix Tshisekedi aliyeingia madarakani mwaka mmoja uliopita. Imeripotiwa kuwa raia wa Kongo wanaoishi Ulaya walisafiri kutoka kwenye majiji mengine yakiwemo London, Brussels na Vienna kwenda Paris kujaribu kuzuia tamasha hilo. Kwa miaka mingi wa Kongo wengi waliopo nje ya nchi, yani diaspora, wamekuwa wakiwashutumu wanamuziki wa Kongo kwa kuwa na ukaribu na wanasiasa ambao wanawalaumu kuwa wameiharibu nchi yao. Kutokana na hilo, wamekuwa wakiwazuia wasanii wa Kongo kutumbuiza Ulaya na hivyo kuwakosesha ulaji fedha nyingi sana ambazo wangekuwa wanazipata. Kwa miaka takriban 10 sasa, watu hao wamekuwa wakijaribu kumpiga msanii yoyote ambaye ana ukaribu na serikali ya Kongo anapojaribu kwenda Ulaya. Fally Ipupa amekuwa msanii wa kwanza kutumbuiza Ulaya tangu kipindi hicho, na hivyo ameweka historia kubwa katika muziki wa Kongo, na ndio maana katika caption yake amesema kwamba historia mpya imeandikwa. Kujaza watu 20,000 katika arena hiyo ni jambo ambalo kikweli inabidi ajipongeze, kwa sababu sio Koffi Olomide, sio kina Wenge Musica, wengi hawatumbuizi kabisa Paris, kwa sababu wakifanya tu hivyo fujo kubwa sana inatokea, sababu watu wanaoishi nje ya nchi, diaspora, hawaipendi sana serikali ya Kongo. Kwa hiyo na wanamuziki wengi wapo karibu na serikali, kwa hiyo hawataki, na hivyo Fally Ipupa ameweza kuvunja hilo kwa kuweza kutumbuiza katika arena hii kubwa kabisa ambayo inaitwa Accor Hotels Arena ya Paris, Ufaransa, ambayo inachukua watu zaidi ya 20,000. Hongera sana kwa Fally Ipupa.